Ninachokifanya kuliko kusema ninachojua. Ndio maana nikabuni utaratibu wa kumpima mtu, na hili nilijifunza wakati nakusanya maoni Morogoro. Unakutana na mtu ana miaka 50, unamuuliza, wewe unasema unaendelea vizuri. Unaposema unaendelea vizuri maana yake nini? Unatumia
ARV vizuri,
virus wako umeondoka. Kwa mwaka mmoja virus wako umeshuka kwa kiwango gani? Anasema taarifa zangu
ziko hospitali. Yeye hajui na ana umri wa miaka 50 na afya ni ya kwake, lakini hana analojua. Lengo langu ni kumfanya yeye binafsi aweze kujua. Ndio maana nikaasisi huu ni utaratibu mpya. Baada ya kuiambia wizara, bwana, mimi nimetafakari, nimegundua kumbe kinachomfanya kichaka
wanachojificha wanasayansi na watu wa kimagharibi ni kusema mwili unaweka kumbukumbu,
unakuwa na memory kwa lugha yao. Kwa maana hiyo ukiwa positive, hata virus wakiondoka utaendelea kuitwa wewe ni mtu wa positive. Hichi ni kichaka cha watu wanaojificha kwenye kuwafanya Watanzania baadhi waendelee kuwa watu wao maisha yao yote. Ni kichaka. Nini nifanye? Nikaanza utaratibu huu. Zamani nilikuwa na uwezo wa kuondoa virus kwenye damu na nilithibitisha kwenye mamlaka nyingi kwa watu kuondoa virus kwenye damu na ikasema zero. Sasa hapo ndio mfumo ukabadilika. Ukasema sasa hivi tunaangalia virus. Inawezekana labda vifaa kuna au ni mtazamo au ni mipango yao, yote inawezekana. Nilivyoona wamesema virus sasa
hakuna kwenye damu, nikaja na mpango mwingine. Ndio huu mpango nimeuasisi. Tongea nimeuasisi mpaka leo, ukifuatilia zaidi ya watu 2000, lakini watu 1700, watu 1000 wote na 500 wanaweza wakawa na mstari mmoja, hawana mistari miwili. Kuna takwimu ya 1500 na takwimu nyingine ambayo naendelea nayo kila mwezi, na nitaasisi kila baada ya mwezi natoa ripoti ya watu 200, 300 au 1000 ambao walikuwa positive na wako negative. Sasa
Na watu wa mikoa gani hasa ambao umetembelea sana?
Kwanza tafiti yangu niliifanya kwa muda mrefu. Tulianza pale Kibaoni Ifakara, na mimi bonde lile ni maarufu sana, 4A9 ni maarufu sana. Na nimekusanya maoni pale takriban miaka 13, nilikuwa napita na gari na kusanya maoni. Lakini kwa sasa hivi kila mkoa wa Tanzania 4A9 imefika. Na imefika kwa mtu kwa mtu, yani wanapeana taarifa mtu kwa mtu, na njia nyingine wanapeana taarifa kwa kwenda YouTube, wanafuatilia YouTube ya 4A9. Ukitaka kuishi bila VVU inawezekana, unakutana na hoja hiyo. Naam.
Na Tanzania sasa kwa ujumla, kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitolewa hivi karibuni, Tanzania ina waathirika wa VVU 1,400,000, huku wasichana wakiwa vinara kwenye maambukizi hivi vya ukimwi. Ninyi kwa utafiti ambao mmefanya, idadi yenu inalingana sawa na ile ambayo
Mimi hili la Watanzania kuwa wagonjwa, hili mimi halinishughulishi sana, wala sina habari nalo sana.
Huu ni mfumo wa watu wengine ambao mamlaka husika inakwenda. Mimi ninachohangaika nacho ni namna gani nitafanya 4A9 kuwa maarufu Tanzania. Na umaarufu wa 4A9 si kuondoa tu mtu wa HIV, ni magonjwa nyemelezi mengi yanapata jawabu baada ya kutumia 4A9.
Lakini sio hivyo tu, kuwafanya wa Afrika katika Afrika Mashariki wawe wanajua kabisa tukitaka tupate suluhisho twende Tanzania sehemu fulani, hospitali fulani, tutapata dawa ambayo itakuwa ni mbadala wa ARV, ni suluhisho la changamoto ambazo tuko nazo. Ndio maana naweka YouTube kutafuta challenge na hoja ili
nisikilize ni hoja ipi madhubuti. Mpaka leo mimi sijaona hoja madhubuti. Ninachokiona.